Karibu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa mjadala wetu huu muhimu na mzuri sana wa ufikara. Na siku ya leo basi tunaendelea kujadili kwa kina juu ya kuyajibu maswali yetu matano ya msingi wa mwanadamu, na tukiwa tunaendelea bado kujibu swali la kwanza la chanzo asili cha wewe na mimi ni nini? Wewe na mimi tunatoka wapi? Tunatokana na nani? Na leo tuko na mwanafikara anayeitwa Heraclitus. Heraclitus yeye anasema kwamba chanzo asili cha kila kitu ni moto. Heraclitus, mwanafikara ambaye alitambulika kama mwana mafumbo, tunakutana naye leo tena akituelezea chanzo asili cha kila kitu. Na kwake yeye anaona kwamba chanzo asili cha kila kitu ni moto. Heraclitus ambaye anachagua moja ya element nne katika zama zao na kuinadi kuwa ndiyo chanzo asili cha ulimwengu na vile vyote viujazavyo ulimwengu huo. Itakumbukwa na napenda nikukumbusha tena kwa sababu katika mjadala wa nyuma nimeelezea na nazidi kuelezea tena kwamba katika zama hizo za uprisokratiki, zama kabla ya classic philosophy, kabla ya falsafa halisi, kulikuwako na elementi nne ambazo ndizo zilikuwa zinanadiwa kuwa ndizo chanzo cha kila kitu, kwa sababu zilitapakaa katika mahala pakubwa duniani. Na elementi hizo zilikuwa ni maji, hewa, udongo ama dunia na moto. Na hivi leo Heraclitus anaamua kuchukua elementi mojawapo kati ya hizo nne na kunadi kwamba elementi hiyo ndiyo chanzo asili cha kila kitu. Sasa tuangalie kwa ufupi mafundisho ya mwanafikara huyu aliyeitwa au anayeitwa Heraclitus. Namba moja, anasema kwamba watu ni shuruti wathubutu kuelewa ukweli uliopo juu ya nguvu mwambatano ambayo ndiyo inashikilia vitu pamoja. Nguvu hiyo mwambatano inadhihirishwa na kitu kinachoitwa Logos. Nguvu hiyo mwambatano inayodhihirishwa na Logos ndiyo inayoratibu mpangilio wa elementi zote katika vitu vyote. Na hivi Heraclitus anasema kwamba mimi na wewe tunapaswa kuelewa ukweli huu uliopo juu ya nguvu hii inayoitwa nguvu mwambatano au coherence force, nguvu ambayo inavishikamanisha vitu pamoja. Na nguvu hiyo inatokana na kitu kinachoitwa Logos. Heraclitus anaanza kutufungua macho hapa. Na hivi kwa shauri la Logos, ningelipenda tu kusema wazi kwamba imekuwa kawaida sana kuwaona watu wengi hawaielewi. Heraclitus anashutumu hapa. Watu wengi hawaielewi Logos, wangali hawajasikia juu ya Logos, na hata baada ya kusikia kuhusu Logos. Anasema kwamba hiyo Logos ambayo ndio inatoa nguvu mwambatano inayoshikamanisha hizo elementi nne pamoja ambazo ndizo zinaleta maisha. Watu wengi hawaielewi hii Logos. Hawaielewi hata pale ambapo bado hawajaelezwa juu ya hiyo Logos ni nini, lakini kwa bahati mbaya zaidi hata pale wanapokuwa wamekwisha elezwa na kuelekezwa na kufundishwa, bado Heraclitus anaona watu hawaelewi kabisa juu ya hiyo Logos. Ukweli ni kwamba, anaendelea kusema, kila kitu kinatokea kwa sababu ya hii Logos. Heraclitus anasema kwamba ukweli ni kwamba kila kitu duniani na ulimwenguni kimepata kutokea kwa sababu ya hiyo Logos ambayo ananadi kwamba ni watu wachache sana wanaweza kuielewa. Watu ni mithili ya binadamu wasio na uzoefu kabisa. Bado anazidi kuwashutumu watu. Hata pale wanapopata uzoefu wa Logos kupitia maneno, na matendo, kama ninavyoeleza kwamba ninatofautisha kila kitu kwa misingi ya vile viujengavyo vitu hivyo na kunadi jinsi kitu hicho kilivyo, yani kunadi uhalisia wa kitu hicho. Kwa hiyo bado Heraclitus anashutumu kwamba hata pale watu wanapopata uzoefu kupitia maneno ya hiyo logos ama kupitia matendo ya hiyo logos, bado wanashindwa kuielewa hiyo logos. Hata katika Biblia kuna sehemu nakumbuka inasema kwamba tutamjua Mungu kupitia neno lake na matendo yake. Na wiwa hapa kuvutiwa kwamba huenda Heraclitus anataka kutuambia kwamba hiyo logos ndiyo Mungu. Mimi sisemi hivyo, lakini najaribu kuunganisha hapa. Heraclitus anazidi kusema, lakini watu wengi wanashindwa kuelewa nini wafanyacho baada ya kuamka usingizini, kama tu wanavyosahau wafanyacho wawapo usingizini. Na hivi basi ni vema na haki kukifuata kitu hiki cha kawaida kwa wote. Kitu hicho ni logos. Licha ya logos kuwa kitu cha kawaida kwa kila mmoja wetu, lakini inaonekana kana kwamba shauri la uelewa ni la binafsi. Sote tunategemea logos, lakini uelewa wetu unatofautiana. Enyi wanadamu, msinisikilize mimi, bali msikilizeni logos. Ni busara kukiri kwamba vitu vyote ni vimoja, sisi sote ni wamoja. Kwa hiyo moja ya mafundisho ya Heraclitus ni kwamba sisi sote tumetokana na logos, lakini ni ajabu kwamba tulio wengi hatuifahamu hiyo logos ni nini. Licha ya kwamba logos ni kitu cha kawaida kwetu, ukawaida wake ni kwa sababu sisi sote tunakitegemea hicho, ni common thing, lakini bado hatukielewi. Na Heraclitus anamalizia katika fundisho lake la kwanza kwamba tusimsikilize yeye, bali tuisikilize logos. Na anasema kwamba ni busara na hekima kukiri kwamba vitu vyote ni vimoja na sisi sote ni wamoja. Hapa Heraclitus anafundisha juu ya dhana ya oneness au umoja. Twende tukaangalie fundisho la pili la Heraclitus. Heraclitus anasema kwamba ulimwengu ni moto unaoishi milele. Sehemu ya moto huo uishio milele ndiyo hujitofautisha na kufanya dunia nyingine kubwa mbili, yaani nchi kavu, elementi dunia au udongo, na bahari, elementi maji. Katika elementi zote nne kuna mabadiliko yanayoendelea kutokea, yaani kuna continuous change kwenye hizi elementi zote nne. Balance na uharibifu wa mabadiliko hayo huratibiwa na moto. Moto huo ni moto wa mawinguni au moto wa mbinguni. Moto wa mbinguni una nguvu ya ajabu mno, anasema hivi. Na hivi kuna hizo elementi nne ambazo zipo katika kuunda kitu, na katika hizo elementi nne zinashikamana pamoja na wakati mwingine kutengana kwa sababu ya nguvu ya moto. Na katika fundisho lile la kwanza tuliona kwamba moto tuliona kwamba kuna nguvu mwambatano ambayo inatokana na logos. Kwa hiyo hapa Heraclitus anaeleza kwamba nguvu inayozishikamanisha elementi hizi nne na wakati mwingine kuzitenganisha elementi hizi nne, nguvu hiyo inaitwa ni moto, na huo moto pia unatokana na logos. Na yeye sasa anaona kwamba kumbe uwepo wa maisha haya unatokana au yanatokana au ni kwa sababu ya moto.
Na huo moto anauita ni moto wa mbinguni, ni moto wa ajabu au moto wenye nguvu ya ajabu mno. Tunapotafakari hili, hebu twende tukatazame kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza aya ya 9 mpaka ya 12 kutoka katika Biblia Takatifu. Tunasoma: ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Sasa baada ya kuwa tumetazama somo hilo kutoka katika Biblia Takatifu katika kitabu cha Wafalme, katika kitabu cha Wafalme wa Pili, tunaona moto wa mbinguni ambao Heraclitus aliusema ndio unaratibu maisha ya hapa duniani. Katika Biblia unaitwa ni moto wa mbinguni au moto wa Mungu ambao ulishuka na kuteketeza wale maadui aliyokuwa anapambana nao Nabii Eliya. Na hivi tunaweza kuchelea na kuungana na Heraclitus kwamba moto huu anaozungumzia hapa ni moto unaotoka kwa Mungu, ni moto wa mbinguni. Sasa swali linaweza kuja hapa, je, Mungu tunayemzungumzia sisi katika vitabu vitakatifu ni Logos ambaye Heraclitus anajaribu kumwelezea? Sina hakika yote hapa. Tuendelee. Heraclitus anatufundisha kwamba mpangilio huu wa ulimwengu tunaouona, hakuna mtu yeyote wala miungu walioufanya uwepo au uwe hivi ulivyo, bali ulikuwepo daima, upo daima na utakuwepo daima. Moto wa mbinguni ndio wenye kazi ya kuratibu maendeleo ya ulimwengu huu na vyote viujazavyo. Moto kumbe ni kipimo. Heraclitus anataka kutuambia kwamba kwa msaada wa elementi moto, zile elementi nyingine tatu kati ya nne hubadilika. Moto ndiyo huleta mvuke au elementi hewa. Hewa ikigandishwa huzalisha elementi maji, na maji yakigandishwa huzalishwa yabisi au elementi udongo au dunia. Ndiyo maana hapa nasisitiza kwa kusema kwamba vitu vyote hubadilika kwa nguvu ya uwepo wa moto. Heraclitus anasema hivyo. Nafsi imeumbwa kwa moto na inatokana na majimaji na hurejea kuwa majimaji, ambapo ni ishara ya kifo. Hatima ya nafsi ni kuwa maji, na hatima ya maji huzaliwa dunia, na katika dunia maji huwako, na kutoka kwenye maji nafsi huwako. Hivyo ndivyo Heraclitus anajaribu kutuelimisha juu ya chanzo asili cha wewe na mimi ni nini. Sasa hapa Heraclitus anakiri kwamba nafsi imekuwako kwa sababu ya maji, yaani chanzo asili cha mwanadamu ni maji kama alivyonadi mtangulizi wake Thales. Lakini tukiendelea kutafakari shauri la kifo cha nafsi huzalisha maji, kwenye Biblia tunasoma haya kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 31 mpaka 34. Tunasoma, Kwa kuwa ilikuwa siku ya maandalizi ya Pasaka, Wayahudi hawakutaka miili yao ibaki msalabani siku ya Sabato. Hii ingekuwa Sabato ya pekee kwa kuwa iliangukia wakati wa Pasaka. Wakamwomba Pilato aamuru miguu ya wale waliosulubiwa ivunjwe ili wafe upesi waondolewe msalabani. Kwa hiyo askari wakaenda wakavunja miguu ya mtu wa kwanza aliyesulubiwa na Yesu na wa pili pia. Ila askari mmoja akamchoma mkuki ubavuni, na mara pakatoka damu na maji. Kumbe mara baada ya Yesu Kristo kufariki pale msalabani, alichoma mkuki, yakatoka maji mwilini mwake, ikiwa ni ishara ya kufariki kwake. Je, Heraclitus alitaka kutudokezea shauri hilo hapa kwamba kuashiriwa kwa maji? Heraclitus anahitimisha mjadala huu kwa kuyasema haya: moja, nafsi kavu ndiyo bora na yenye hekima. Mbili, mtu akilewa maana yake nafsi yake haiwi kavu tena, inakuwa imeloana, na hapo mtu huyo mlevi hatojua wapi aelekee au anapoelekea ni wapi hasa. Ataongozwa na kijana msungo, na hata pia anaweza kujikwaa na kuanguka. Tatu, Heraclitus anasema kamwe hauwezi kuipata mipaka ya nafsi, na hivi nafsi kumbe haina mipaka kwa jinsi ilivyo, ni kitu kilichoenea kila pahala. Kwenye shauri la kwamba nafsi kavu ndiyo bora na yenye hekima, ndiko kunaibua umuhimu wa kufunga maji na chakula. Hili ni swali ambalo tunaweza kujiuliza, kwa sababu kutokula chakula kunaweza kuifanya nafsi iwe kavu, kwa kuzingatia msemo wa henga usemwao shibe mwana malevya. Hitimisho, Heraclitus aliitazama nafsi kuwa ni mchanganyiko wa moto na maji, na aliamini na kunadi kwamba moto ndio unaobeba sehemu takatifu au sharifu ya nafsi na maji ni sehemu ya kawaida. Na hivi kwake Heraclitus, moto ni mratibu wa maisha yetu. Swali la kutafakarisha hapa ni je, Heraclitus aliposema chanzo asili cha ulimwengu na kila kitu ni moto, alidhamiria moto ule ambao baadaye Yohana Mbatizaji aliutangaza na kuutangazia umma kwamba yeye anabatiza kwa maji, hoja ya Thales, lakini yuaja Yesu Kristo ambaye atabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni hoja ya Anaximenes. Atabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto, na moto ni hoja ya Heraclitus, kama ilivyoripotiwa katika Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 16. Lakini tumeona mara kadhaa katika maandiko matakatifu uwako wa Roho Mtakatifu ukidhihirishwa kwa moto kama ilivyoripotiwa katika Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 3. Heraclitus aliuzungumzia moto huo. Mimi sina hakika yote katika hili. Basi ndugu zangu, tunaweza kwa ufupi kutafakari mambo mawili ya msingi. Kwanza, Heraclitus anasema chanzo asili cha kila kitu ni moto, lakini anasema hivyo kwa kuonesha kwamba moto kazi yake ni kuratibu michakato mbalimbali ya ulimwengu, lakini anasema kwamba moto huo unatoka mbinguni ama ni moto wa mbinguni. Lakini anaeleza kitu cha msingi na kikubwa sana hapa juu ya Logos, kitu ambacho hatukielewi vizuri, na anapata maumivu kuona wanadamu hatukielewi kitu hicho ambacho ni bayana. Na yeye anaeleza kwamba moto huo unatokana na hiyo Logos. Swali la msingi hapa ambalo ninahitimisha ni kwamba je, Hiyo Logos si kwamba ndiye Mungu? Asante sana.